Nilikuwa na tatizo la kujaa tumbo miaka 7.
Mpokea mama mmoja kutoka kwa walinzi akiwa anatoka mkoa wa Geita.
Jiuliza ni nini, nikaenda kupimwa tukiwa pamoja na mume wangu. Tukaenda mpaka hospitalini tukapimwa, akasema ni ujauzito.
Na baadaye tulipokuja kufanya vipimo zaidi iligundulika ana uvimbe unaoanzia kwenye mfuko wa mayai, yani ovary kitaalamu.
Wala kwenda shambani hamna, nikashindwa hata kufua nguo, hata kuchota maji hamna, nikawa kukaa tu.
Huduma na zile shughuli za nyumbani nani alikuwa anazifanya sasa?
Alikuwa anafanya yule mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Akawa anachota maji, huko anaenda shuleni, anakuja nyumbani kupika, mwisho shule akashindwa kusoma. Wakamletea samasi mara nyingi sana, ila akamsimamia mwenyekiti wa kijiji akasema kwamba huyu mtoto yani kwa kweli nyumbani kwao ni maisha magumu sana. Naomba huyu mtoto labda afutwe tu shule, maana hana msaidizi, mama yake ni mgonjwa.
Chakula hicho kilikuwa kinagharimikiwa na hospitali ambacho kilikuwa kinagharimu kama shilingi 5,000 kuanzia asubuhi chai, mchana chakula cha mchana na jioni pia chakula cha jioni na maji. Na saa zingine pia tulikuwa tunampatia matunda kutokana na hali yake kwamba ili iweze kuimarika akastahimili hiyo operation ambayo ilitakiwa kufanyika.
Timu ya madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa upasuaji, kwa umoja wetu tulikubaliana tuweze kufanya operation ile kwa sababu tulitaka kujua ule uvimbe, hata kama inaonekana unaanzia kwenye mfuko wa kizazi, inawezekana pia umeanzia kwenye matumbo.
Mara baada ya kumpokea mgonjwa wetu, mgonjwa alikuwa kwenye dawa ya usingizi, kwa hiyo alikuwa katika hali ya kutokujitambua, tumaanisha unconscious patient. So mara baada ya kumwekea mashine zetu monitors, tuligundua mgonjwa ana pressure ya chini, yani blood pressure yake ilikuwa chini, vile vile temperature yake ilikuwa juu, pamoja na mapigo ya moyo yalikuwa juu kidogo.
Tulifanya hivyo kwa sababu tuliona kwamba hii hospitali ilianzishwa kwa huduma ya kuwasaidia watu, kwa sababu wale watu walivyokuja walikuja kama wamishonari.